Dr. Elie amekwisha kufika.
Karibu sana dokta.
Tumkaribishe sana dokta kwa ajili ya kuja kuzungumza pamoja nasi.
Watu wameona muda umefika na kiti kipo wazi, message zikaanza.
Message zikaanza.
Karibu sana dokta. Karibu.
Karibu, karibu dokta, tuje kuendelea. Tuendelee hivi hivi tulivyo. Bwana Yesu tu atatulenga sisi hapa, tutaendelea hapo pengine kama kawaida. Karibu dokta.
Asante.
Yes. Baada ya dakika moja tunarejea hapa kwa ajili ya kuzungumza na dokta asubuhi ya leo.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Karibu sana.
Asante brother. Asante mwanangu.
Karibu sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tayari tunaongelea humility contrast. Contrast ni nyeti katika kila jambo. Tulisema ili upate picha na uweze kuishi pasavyo katika unyenyekevu, inabidi uelewe kinyume chake, kiburi, kujikweza na kadhalika. Tuliongea mambo kadhaa na tunaamini kwamba tumejengeka kiasi, na leo tuendelee papo hapo katika contrast ya humility. Controversy ilikuwa kubwa sana wakati dini imekuja kwetu, kwani dini tumeipokea sisi Afrika haswa, tuongelee Afrika, tumepokea dini wakati wa utumwa. Wakati wa utumwa tulipopokea dini, neno humility ilitawala sana katika msisitizo wa mabwana waliokuwa wanatutawala kwamba mtumwa inabidi anyenyekee, amnyenyekee bwana ambaye ni mtawala wake. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa watumwa tulikuwa kama vitu. Ndio maana ukifuatilia vyema utaona watu ambao wanaweza waka exercise unyenyekevu wepesi ndio wale wale ambao hawaelewi unyenyekevu. Maanake matatizo mengi tunayoyapata katika maisha, hata mawazo na kadhalika, ni sisi ambao tulikuwa tumelazimika kunyenyekea, maanake tulinyenyekezwa, alafu baada ya hapo tukawa na ushindani na hali hiyo, tukaona hali hiyo sio nzuri. Kwa nini kuwa mnyenyekevu? Unyenyekevu ni utumwa, unyenyekevu ni kutawaliwa, unyenyekevu ni jambo ambalo si chanya katika makuzi na malezi. Kwa asilimia kubwa familia nyingi hadi leo, haswa leo, familia nyingi za Afrika ambao tulikuwa na advantage, wale waliotutawala walitulazimisha unyenyekevu, lakini ilikuwa advantage. Ndio maana ukifuatilia pia vyema, wanaoshika dini ipasavyo ni sisi ambao tulitawaliwa. Ukienda Ulaya, ukienda popote pale dini zetu zilipotokea, utakuta sio washika dini sawa na sisi. Ukienda Brazil, utaona watu wanavyoshika dini ni tofauti na wale walioleta. Why? Kwa sababu unyenyekevu ulikuwa unasisitizwa kiasi cha kwamba yani kulikuwa na ulazima. Bahati mbaya sasa, unyenyekevu unaweza ukasomeka kwa mtu mwenye njaa ambaye hajabarikiwa, anakuwa so devoted, committed kwa masuala ya imani, anajitolea kabisa kikamilifu, lakini baadaye utakuta akifanikiwa, anapata kipato kidogo, ananunua kagari, anapata pesa kidogo, tayari anajikweza, asikii tena ushauri, aelekezwi tena, ashauriki tena. Maana yake bado utakuta hali ya unyenyekevu haijafanikiwa kikamilifu. Sisi tulikuwa na watu tulimwamini Mungu majira yale pamoja nao, lakini wote tulikuwa wenye njaa. Sasa Kila mtu akifanikiwa tu tayari amuoni tena, anawapepea, anapungia kwa mbali tu, ameshakuwa na gari. Na ndio maana hadi leo utakuta kwetu hapa Afrika watu wengi ambao ni matajiri sio waumini, na watu wengi ambao wamekwenda shule sio waumini wazuri, hasa kwetu kule kwa wenzetu huko. Naomba tupate mwanga hapa, ndugu mtazamaji. Hapa kwetu Afrika tulielewa kwamba unyenyekevu katika mahusiano ni wajibu wa mwanamke. You get that? Kwa dini tulielewa kwamba unyenyekevu ni kwa Mungu na unyenyekevu ni kwa Bwana wako ambaye wewe ni mtumwa kwake. Enzi zile tukaanza kuendelea, tunaona kwamba unyenyekevu tulikuwa tunauonyesha kwa wale waliokuwa wanatutawala kama mabwana. Sasa unyenyekevu ubaki kwa mwanamke na sisi wanaume tunyenyekee Mungu. Pata picha hiyo vizuri, kama we ni mwanaume unanitazama sasa hivi utaelewa. Ndugu zangu, hakuna mtazamo, mkao uliochanya zaidi ya unyenyekevu katika psychological approach ya maisha, philosophical approach ya maisha, yani theological approach ya maisha, katika jamii pia. Katika jamii, mtu ambaye yuko mnyenyekevu, hali yake, temperament yake, uwezo ukamlinganisha na mtu yeyote yule. Mnyenyekevu haumizwi wepesi, mawazo yake yanapita wepesi, kwa sababu unyenyekevu unatembea na self control. Why? Mungu alivyotuumba, alituumba sote kwa sura na mfano wake. Tuweke dini zetu kando, tuongelee reality, kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu, lakini alikuwa na dini gani? Ukifuatilia leo, ndugu zetu Waislamu wanamtambua Ibrahimu kama baba, Wakristo tunamtambua Ibrahimu kama baba. Dini yake yeye Ibrahimu ilikuwa nini? Ambaye ni baba yetu. Kwa hiyo hatuwazi sana, kwa sababu tunaharibiwa tukiwa bado wadogo. Tumejengiwa kiburi kile cha kuwa sarcastic, kuwa tuseme radical. Hatuna tena room ya kusoma ipasavyo. Baba yetu wa imani alikuwa na imani na dini gani? Taja dina lake, lakini ni baba yetu. Ukisoma vyema utagundua ya kwamba Mwenyezi Mungu alivyotuumba kwa sura na mfano wake, tayari ni utawala tumepewa. Mtu yeyote aliyezaliwa, aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, anajisikia mamlaka ya umungu ndani mwake. Are we together? Baada ya anguko, hali hiyo haikuitwa tena mamlaka, ilikuwa inaitwa pride. Ikawa pride ambayo iko karibu na kiburi. Kujisikia mimi natambua hawa, mimi ndio niko juu ya hawa, mimi ndio nawatawala na waongoza. Kwani Adam na Hawa walipass information kwa vizazi vilivyofuatia. Mungu aliwaambia nini? Hawakusahau maagizo. Now, tunapozaliwa, ukimwangalia mtoto mdogo ambaye ameanza kujitambua, ukimvalisha nguo mpya atakuonyesha kwamba anajisikia tofauti. Ile feel ya mtu inaanza kwenda in comparison, kwa kulinganisha na sasa ile amevaa hivi, mimi nimevaa, nani amependeza zaidi ya mwingine? Hapo ndio imekuwa sasa, imepotea sasa. Kuna mtu amevaa humbly, amevaa kwa unyenyekevu mtupu, ni yule ambaye anajisikia, kujisikia kote kunarudi kwake, akuendi kwa kujilinganisha na mwingine.
Nyenyekevu.
Ndio mnyenyekevu. Lakini mnajua ndugu mnaotazama sasa hivi, kila ukivaa unataka upendeze zaidi ya,
Hata ukijenga nyumba.
ukijenga nyumba unataka ujenge zaidi ya, ukiandaa sherehe unataka sherehe yako zaidi ya, ipendeze zaidi ya.
Yeah. Yeah.
Ni zana ya kiburi inayotembea. Ndio maana ndugu zangu, tusipoelewa hapa, tunaongelea contrast iliyopo kati ya unyenyekevu hiyo, tusipoelewa mambo hayo hatuwezi kuishi unyenyekevu na vurugu zetu za kifikra. Brain waves hazitaashiria stability. Mawimbi yanayokuja kutuletea data kutoka nje hazitatulia katika nyanja, kwani unyenyekevu ndio utulivu, utulivu ndio utu. Mungu alionyesha, akamtuma mwanaye pekee, akashuka kabisa hadi hapa chini. Yesu alikuwa kama mwanadamu wa kawaida, akafa kabisa msalabani na kadhalika. Aliishi kwa unyenyekevu mtupu na unyenyekevu mkubwa mno. Na sisi tukaja kuweka hadi sawa hapa, inakuwa shikamo, maraba. Yani maana yake yule ambaye yuko mdogo inabidi aseme shikamo, na yule mkubwa inabidi aseme maraba. Maraba anajua kwa Kiarabu ni hello, ndio maana ya maraba. Lakini shikamo watu wenyewe wanajua. Sasa maelezo mengine hatuna uhakika, mimi personally sijafanya tafiti, lakini watu wanasema eti niko chini ya miguu yako. I don't know kama ni kweli au la, lakini anayejibu marhaba maana yake anasema hello. Kwa hiyo sasa wewe unasema shikamoo, sasa inachosha hadi watoto wanavyoipiga speed sho sho, hata shikamoo isikiki tena. Kwa hiyo watu wanasema huyu sasa anataka kuondoa shikamoo. Shikamoo ni kwa heshima, kiburi. Kuna watu ambao unaweza ukaamkia shikamoo, kuna watu ambao unabidi wasalimie tu. Mtu yeyote ambaye ni rafiki yako msalimie tu. Mtu yeyote ambaye ni mume wako, akina mama ambao mmeshapooza, mko frigid, unamwamkia mume wako shikamoo, shikamoo baba fulani. Mume wako unayelala naye kitanda kimoja, ambaye mmezaa naye watoto, unamwamkia shikamoo, maana yake yule sio rafiki yako. Hawa na Adam mkubwa alikuwa nani?
Ulikuwa sawa.
Walikuwa sawa, thank you. Mfupa ulichelewa kutolewa, lakini ni umri ule ule.
Tole.
Na nini wakina baba ambao tumeshapumbazwa, mke wako anakuamkia shikamoo na wewe unasema marhaba bwana. Utapanga naye vipi? Utamtambua vipi na sauti yake? Si utakuwa unaona tu na katoto fulani ndani, umchezee unavyotaka. Amkia shikamoo mtu ambaye una ukaribu naye, ni mzee ambaye sio rafiki na wewe na kadhalika. Ndugu, umri si kweli, umri tunaozaliwa naye. Yesu alikuwa mkubwa kwa Maria na Yusufu, lakini Maria alimzaa. Kwa mujibu wa maelezo na kipimo cha saikolojia, ukubwa wa mtu kwa umri wa kisaikolojia ni ukomavu wake au kupevuka kwake, sio miaka aliyoishi. Ndio maana kuna mazezeta ameishi miaka mingi, lakini anasomeka mdogo kwa umbo. Ukiona mtu ana boast about umri aliyozaliwa naye, umeshapotea, maanake huna imani wewe. Ndio utakuta mtu anamwambia shehe ama padri ama mchungaji wake kwamba unajua kwa mimi ni mkubwa kwako. Unajipimaje? Utaongozwaje na mkubwa kwako? Ujinga na upotoshaji wa utambuzi katika utambuzi. Akiwa padri amefundishwa, napenda sana hiyo. Sisi sote tu Wakatoliki bwana, tumezaliwa katika dini tawala hiyo kutoka kwa wakoloni. Padri anamuita mama yako au baba yako, alafu unaona kabisa huyu mimi na yeye ni rafiki, hatupitiani umri, anaweza kazidi miaka miwili au moja huyu, ama tumelingana. Anamuita mama yako kabisa, ndiyo mwanangu. Sasa kwa ujinga ule uelewi, lakini baadaye unaona huyu ni father, anaitwa father kwa sababu anamwakilisha father.
Father. Father.
Bahati mbaya pia uwakilishi wenyewe sisi siku hizi ni mbovu, haistahili kabisa. Sisi ambao tunatakiwa tuwakilishe tunakwenda, yani uwakala huo hamna, sio wenyewe. Ndugu mtazamaji, tuweke pointi hapa clear. Brother Sasali, mwanangu Evans, unyenyekevu ni zana ambayo tumepotezwa nayo sana.
Na wengi tumeishia kuwa wapinzani wa unyenyekevu. Kisa ni zana tawala kwa wakoloni waliotutawala. Kwani mnyenyekevu ndiye mtumwa. Yeyote anayekunyenyekea, ndugu zangu, amekucontrol. Ardhi imetunyenyekea, sote tuko chini yake. Usizani tunakanyaga ardhi alafu ardhi iko chini yetu. Make no mistake about it. Tunamtegemea ardhi. Tetemeko sekunde 10 ndio utasoma ardhi tunategemea kiasi gani. Ndio maana katika mahusiano mwanaume na mwanamke wakivurugana, mwanamke anaweza katoka akiwa bado mzima, ataumia, lakini anaweza katoka bado mzima. Mwanaume kutoka nzima ni muziki, ardhi, tetemeko. Baba anaweza akawa na matendo yake ya kiuni, mama akiwa stable, nyumba ina stand. Lakini mama akitetereka, hakuna nyumba. Ndugu mwanababa, unyenyekevu wa mwanamke sio utumwa wake. Aliyekunyenyekea wewe hujapewa mamlaka ya kumtawala aliyekunyenyekea. Aliyekunyenyekea wewe uko chini ya control yake. Tumepotoshana hadi katika uongozi hapa kwetu Afrika. Mtu akiwa kiongozi anaona yeye watu wote wako chini yake. Kumbe kiongozi ni yule ambaye yuko chini ya wote.
Kiongozi
Ni yule ambaye yuko chini ya wote. Tunaweza tukatamka hiyo kwa maneno, lakini ndugu mzazi, unajua mtoto wako akiwa na tatizo anajisikiaje? Usizani mtoto wako atajisikia hivyo wewe ukiwa na tatizo. Maumivu mzazi unaoyapata kwa ajili ya mtoto wako sio maumivu mtoto atakaopata kwa ajili yako. Make no mistake about it. Mzazi ni mkuu, ni kiongozi. Kwa hiyo mtoto ni wajibu wako pekee, ni mzigo wako, msalaba wako. Ndio maana unaweza ukaumizwa vibaya mno na watoto kuliko mume au mke. Kwa hiyo the terrain is very slippery, so you gotta be cautious. Mzazi unaelewa kama mtoto wako anaumwa kwa mfano, yani na wewe ukiwa unaumwa mtoto anaweza kasikitika tu, lakini wewe utakwenda extra miles.
Naelewa. Hapalaliki. Yeah.
Kiongozi ni yule ambaye yuko chini. Bwana Yesu alisema mkuu kati yenu inabidi awe mtumishi. Ndio maana kiongozi anafanya mambo yote ili awaridhishe wale anaowaita wako chini yake. Hawako chini yako, wako juu yako. Mtazamo huo ndio maana katika Afrika tuna na crisis kubwa sana katika leadership. Kwa sababu tunaongoza tu kama vile watawala walivyotutawala wakati tulikuwa watumwa. Nchi zetu zote za Afrika asilimia kubwa tuna crisis hiyo. Mtu akiwa amepewa madaraka hata ofisini, anaona watu wote walioko pale wako chini yake. Kumbe wale wote wako chini yako ili wewe, kwa maana ya chini, sio kwamba wako chini ya miguu yako. Ina maana wewe ndio unategemewa na wao. Mwongozo wako ndio nyeti kwao. Kwa hiyo kiongozi thabiti anajua mimi niko chini ya hawa. Sikia hata lugha tunaotumia kutawala watu, kuwadharau, kuwaona kabisa wewe yuko. Ndugu, maisha sio jeshini. Jeshi lilikuja baadaye, polisi imekuja baadaye, maisha yalianza kabla.
Maisha yalianza kwa
Jeshi lilikuja kwa sababu ya kiburi pia, watu wanataka kuingiliana. Ndio maana jeshini, mimi napenda jeshi kwa jambo moja, utii, yani order ile.
order.
Polisi imekuja baada ya anguko, watu hawaelewani tena, vurugu na kadhalika, polisi imekuja. Lakini maisha yalikuwepo awali. Kuishi vyema, ukienda jeshini unyenyekevu ndio unaitwa utii. Ukienda polisi, polisi nao ni jeshi. Ukienda Jeshi la polisi tuseme, sio jeshi la vita. Jeshi la vita utii, polisi utii. Ukienda katika imani utii ndio inaotembea na unyenyekevu. Unyenyekevu ndio anatii, na yule anayetii anakuwa na power, power ya kuishi, power ya kutiisha ni yule anayetii. Utii ni power ya kutiisha. Ili uwe mtiifu inabidi uwe mnyenyekevu. Yesu alitii amri ya baba yake, alikuwa na power ya kutisha. Lakini leo tunafukuza mapepo, tunataka tutiishe, lakini sisi wenyewe hatutii. Ni sanaa hiyo sasa. Ndipo tulipo leo, tunaweka mwanga hapo kabla hatujafunga ukurasa. Tunasema hivi, mnyenyekevu ndiye mkuu, lakini tuondokane na zana ya confusion ya kuzani kwamba mnyenyekevu yuko chini yako. Mtu yeyote aliyefanikiwa katika biashara ni yule ambaye amezungukwa na wanyenyekevu. Ukiona nchi imeendelea vizuri, viongozi wote wanaheshimu hierarchy, mamlaka inavyofuatana. Hakuna kupingana, hakuna kupishana vibaya, wote wanafuatana. Rais kama ni utawala wetu wa kiserikali, rais akisema wa chini yake hapingi. Wanavyoshuka kila mmoja anapitisha amri ipasavyo bila dosari. Ikifika chini raia wako tulivu. Lakini wakiwa wanapishana katika madaraka na mamlaka, vurugu inaendelea. Maanake ukosefu wa unyenyekevu ndio unaoleta uasi, ndio unaoleta vurugu na kuondoa hata umoja kati ya watu. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya unyenyekevu kutokuwepo. Did you know, brother Sasali, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, ukinyenyekea jambo unalisoma ipasavyo. Chochote unachokinyenyekea unakisoma. You see that? Muhammad Ali, nilikuwa nampenda sana Muhammad Ali, Bwana mlaze salama. Muhammad Ali alikuwa na trick. Alikuwa anachokoza anayepigana naye, anamchokoza, anamchokoza, anamkejeli. Sasa wewe ukikasirika, yeye anaanza kucontrol hasira yako sasa.
Anakusoma ipasavyo.
Anakusoma ipasavyo kwa sababu una tena control. Umeona? Mnyenyekevu, ukinyenyekea hasira ya mtu unaweza ukamtibu. Ndio maana daktari wa kweli ni mnyenyekevu kwa wagonjwa wake, ili awasikilize, awasikie, awatibie. Sio kama leo daktari anataka mgonjwa mnyenyekee. Hayo yote kwa sababu tunafanya kazi, tunakwenda shule ili tupate riziki, sio kwa wito. Baki na zana hii hapa, ndugu mtazamaji. Unyenyekevu ni ukuu, lakini vurugu ipo hapa ninapotamka sasa hivi. Unyenyekevu umepishana na hali ambao watu wengi hatupati matokeo ya unyenyekevu kwa sababu ya hivyo. Kuna tofauti kubwa kati ya unyenyekevu na kujishusha. Are we there? Watu wengi hatupati malipo, mazao, hatupati thawabu kwa unyenyekevu, kwani hatuko wanyenyekevu, tunajishusha. Asilimia kubwa ya wanadamu wanaweza kujishusha badala ya kunyenyekea.
Tofauti ni nini?
Tofauti ni kwamba mnyenyekevu ni yule ambaye amedhamiria kuwa mtumishi, amedhamiria kuwa anasikiliza zaidi kutoka kwa wengine na ana assess. Lakini aliyejishusha ni yule ambaye amejifanya mnyenyekevu kwa muda.
Huyu ni nafiki.
Thank you. Yani, you're so connected.
Huyu ni nafiki kabisa.
Ndio dunia tulio watu wengi wanafiki. Ndugu mnafiki, wajua vyema tunavyoongea hapa, wewe ni mnafiki kabisa. Na sisi wenyewe tulioko hapa tuna asilimia ya unafiki.
Unafiki. Mm.
Tuko hapa kwenye TV, tumevaa, tumefunika uchi, ina maana ni nafiki tayari.
Mm. Mm. Mm.
Sijakwambia uvue ili usiwe nafiki, lakini unapoendelea kuficha uonekane tofauti na ukweli, ina maana ni nafiki tayari.
Mm. Mm. Unafiki. Mm.
Unafiki ni tawala katika dunia hii. By the way, hatukupanga na Sasali, yuko connected.
Mm.
Tunakutanaga hapa tu, yaani wiki inapita hatujaongea hata kwenye simu.
Eh.
Kwa hiyo msizani labda wanaongeaga hawa wanakutana wapi. Bwana ameshatuweka pamoja.
Mm.
Ndugu mtazamaji, kujishusha ni kwa muda.
Mm.
Kujishusha ni kuigiza unyenyekevu. Kujishusha ni unafiki wa unyenyekevu. Ndugu mnafiki, unajifanya unajishusha mbele ya bosi, akiondoka ndo wewe haswa. Unajishusha mbele ya kiongozi wako wa serikali, imani, katika jamii, katika ofisi, unajishusha mbele yake, lakini akiondoka ndio wewe haswa. Unapima unyenyekevu wa mtu akiwa yeye kama yeye. Unawahudumia watu vinywaji, unajifanya wewe unaweza ukawawekea kinywaji kwenye glass, wakiondoka na wasemaje? Ndugu mnafiki, utapata mazao. Unyenyekevu ni original, dhana ambayo inabidi itokee kwa ndani, kwa sababu tunadhani ukinyenyekea wewe ni mtumwa. Watu tunaigiza unyenyekevu kwa muda, tunaiona katika dini. Watu wanakuja na mavazi dini na mavazi yake inabidi uvae namna hiyo.
Mm.
Walokole wanakwenda tofauti, lakini na wao pia sasa hivi inakuwa comparison, yani mtu mshindani unavaa zaidi au la.
Mm.
Lakini zamani ilikuwa kule ndio vaa unavyotaka, public school ya watu weusi Marekani,
Mm.
hakuna cha uniform.
Mm.
Lakini dini haswa ina instruct uniform fulani. Mtu unavaa uniform fulani kwa dini, unavaa vazi fulani la dini, na wengine wanavaa nayo, wanakaa na vazi hiyo moja kwa moja. Je, uko hivyo ndani ya nafsi yako?
Mm.
Kichwa chako kinatembea hivyo ama unaigiza? Unavyoongea ukisimama madhabahuni, uko hivyo ama unaigiza? Kwa sababu uko pale, niko patakatifu hapa, inabi ndugu Sasali, wajua hapana.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Mungu hatusomi hivyo.
Mm.
Yesu Kristo aliambia Wafarisayo nini? Makaburi iliyopakwa rangi,
Mm. Nje.
ndani mmeshaoza.
Mm.
Ndugu zangu, tusiwaogope wanadamu wanaoweza kuua mwili, muogope Mungu anayeweza kuua mwili na nafsi yako, maisha yako haswa.
Mm. Mm.
Usilenge kujifanya watu wa kukubali.
Mm.
Hakikisha umepata kibali kwa Mungu kwa mkao alioomba, mkao uliostahiki, mkao wa unyenyekevu kwa uthabiti wake, bila igizo. Wanadamu wanaweza waka appreciate sasa hivi, uondokapo utasoma namba. Kuna viongozi, kuna watu walifanya mambo yani anajiona dunia ni ya kwake, anapofariki tu watu wanamsahau kama chumvi, bora hata chumvi madini mnaweza mkasikia laza.
Mm. Mm. Mm.
Dunia hii, maisha yako ni ya kwako haswa.
Mm.
Ondokana na zana ya kujilinganisha, utaanza kureflect ukweli wako. Na kujilinganisha sio zana ya kwako binafsi, ni zana unaoletewa na watu. Hakikisha unaweza usichague uliozaliwa nao, lakini unaoishi nao unachagua.
Mm.
Sijakuambia uwe adui na watu, lakini hakikisha wewe una mchango mkubwa kwao kuliko mchango wao mkubwa kwako. Utaondokana na zana ya kujilinganisha ama kuwa influenced wepesi na mob psychology. Shinikizo haitakufikia wepesi ukiwa unajihesabu wewe ndio unawajibika.
Ndio maana inabidi uanze kujifunza mazoezi. Tawapa mfano brother, nilikuwa amazed juzi hapa, nimekwenda benki Western Union kuweka ada ya mtoto, nikasahau, nikachukua karatasi ile ya kupokea, nikaanza nikajaza jina la nani majina vizuri, nafika sehemu ananiomba kodi. Nikasema tapataje kodi mimi nakuja kuweka hela? Kumbe yule mlinzi pale ananijua kila miaka yote naenda hapo. Kumbe anafuatilia maisha ndio yalivyo hivyo. Nilivyoona karatasi ya kupokea nikachana. Nilivyochukua nyingine, mlinzi akaniambia, "Dokta, nimeshangaa leo ulikuja kupokea." Maanake na mlinzi anajua mimi sipokeagi, na kweli sijawahi pokea hela hapo. Nikamwambia nilisahau, nilijisikia raha moyoni kwamba sipokeagi hela, natuma tu.
Mm.
Unaona hapo?
Mm.
Kwa hiyo kunishawishi sio rahisi.
Mm.
Wanaoshawishiwa wepesi ni wale ambao wamekaa mkao wa kutegemea. Kama sisi wa Afrika tunaishi kwa mob psychology, mambo ya wazungu tunataka kufuata kwa sababu tumekaa kimaskini kuwaomba wao watusaidie, tunaomba wao watufanyie, manake wanaweza kutu influence wepesi. Ukikaa mkao wa kutegemea utashawishika wepesi. Inabidi ukae mkao wa kusababisha, kwani tumezaliwa kuwa sababu.
Mm.
Umungu ni uwezo wa kuumba, kwa lugha nyepesi, uwezo wa kusababisha.
Mm.
Kupata msaada sio mbaya, lakini kukaa mkao wa kutegemea msaada, utakuwa mnafiki katika unyenyekevu, utapata mavuno ya unyenyekevu.
Kutegemea msaada. Mm.
Tunaiona kwa wenzetu, mtu anatoka huku anaacha mabilioni, anakuja huku kutoa msaada, hajaombwa mwenyewe anakuja. Ndio unyenyekevu huo.
Mm.
Nishawaambia mara kwa mara, nchi zetu ni tajiri potentially kwa mali, madini na kadhalika, lakini uwezo ukasoma eti msaada wa Kenya Tanzania, sijui labda magari yale yapo, hatujaiona, lakini msaada wa Tanzania Kenya, msaada wa Rwanda Kongo, utakuta labda wanapigana.
Mm. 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 Mm.
Uwezo ukapata eti wamekwenda kusaidia wale, wamekwenda kusaidia na misaada ya jeshi, wanapeleka wanajeshi waende kuua tena.
Mm.
Ndugu, misaada ya njaa Afrika hii ni njaa. Viongozi mnaotutazama sasa hivi, mwanze kupeleka hata mchele,
Mm. Mm.
maharage.
Mm.
Na hapa kwetu nafuu, kwa sababu wakimbizi wengi wako huku, wanapokelewa, wanalishwa, wanasaidiwa na kadhalika.
Mm.
As a matter of fact, asilimia kubwa ya wanadamu tulio dunia hii sote ni wahamiaji, tumehama.
Mm.
Mtu asikudanganye. Kwa mfano huyu Piers Morgan, kuna jamaa mtangazaji maarufu Mwingereza, alipima DNA yake akajikuta ametokea Middle East, lakini amezaliwa UK, amekulia UK, lakini ana asili ya kule Uarabuni.
Mm. Mm.
Tumefika mwisho kwa leo. Twasema hivi, kujishusha ni zana potofu kwa unyenyekevu. Kujishusha ni ulazima wa kudisplay unyenyekevu. Asilimia kubwa ya watu tunajishusha, lakini si wanyenyekevu. Ila kumbuka, kujishusha ni zoezi la kunyenyekea. Tuko pamoja?
Mm.
Usibaki katika zoezi, fikia practicality yake.
Mm. Ish.
Ishi. Na ili ufikie kuishi hivyo, uondoke na igizo ili upate mazao yake, inabidi ujue ya kwamba unyenyekevu sio kwa mwanamke tu, unyenyekevu ni kwa mtu. Tuko sambamba hapo?
Mm.
Unyenyekevu sio kwa mwanamke tu, unyenyekevu ni kwa mtu. Mwanaume pia inabidi uwe mnyenyekevu kwa mke wako, kwani kazi ya ndoa kwanza ni kuhudumiana. Wakina mama ambao mnaelewa vibaya unyenyekevu, kwamba unyenyekevu inabidi wewe unyenyekee mwanaume akufanyie chochote, ina maana wewe unakuwa subject. Ni upotoshaji huo, ni laana. Mwanamke anayemtegemea mwanaume 100% amelaaniwa. Mungu alisema haja zako zote zitageuka kwa mwanaume, ni laana.
Mm.
Mwanamke ambaye amebarikiwa anategemewa na mwenzake.
Mwanaume aliyebarikiwa anategemewa na mwenzake. Yeyote anayetegemewa ndiye mnyenyekevu. Ili ndoa idumu, inabidi wote wawili muwe wanyenyekevu. Uwe na kipato kikubwa zaidi ya mwenzako au la, lakini mnavyoishi pamoja, unyenyekevu uwepo. Unyenyekevu usipokuwepo, mume atakuwa na mali yake, mke hatajua. Mke atakuwa na mali, mume hatajua. Kila mmoja ataishi maisha kivyake privately. Kila mmoja atakuwa na hofia ka akaunti aliko nako benki. Ukifa ghafla, kutokuwepo kwa unyenyekevu ndio kunaondoa utumishi kati ya watu. Kifupi, ili uondokane na igizo, jikite kutumikia badala ya kutumikiwa. Ukijikita hapo utavuna. Mnyenyekevu apotezi, kwani umekaa mkao wa kuwa in control. Tumefika mwisho kwa leo. Je, unajishusha? Ni kwa muda, igizo haidumu. Ndugu mnafiki, chukua hatua leo, jikite kutumikia. Lini ulinawisha watu mikono nyumbani kwako? Kwa mfano, lini ulijitolewa kupika? Lini ulifua? Hapo baba mama wote. Lini ulipiga deki kidogo? Ulifagia kidogo? Lini uliwahudumia wengine? Lini kama una kipato waalika watu waje kula tu? Ni sehemu ya unyenyekevu pia. Una pesa nyingi, unatengeneza kasherehe bila sababu, watu waje kula tu. Sulemani alisema faida kwa tajiri ni kushuhudia watu wanavyotumia mali yake na kufurahia mali yake. Tunyenyekee, Bwana Mungu atatutukuza, atatuinua na atatupa mkao wa kumudu wengine kama vile mama ardhi alivyo. Tuwapenda daima. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, amani idumu, umoja na ushirikiano na baraka tele, na utufanye kioo, tuanze kutoa misaada kuanzia nchi jirani na kadhalika. Baraka zako zinawezekana. Afrika ibarikiwe na ulimwengu wote kwa neema yako na uongozi wetu wote. Bwana bariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote, na tawapenda daima. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Swali tumechiwa na dokta siku ya leo la kujiuliza kwamba sisi ni wanyenyekevu. Na unyenyekevu sio udhaifu.
Yes.
Dokta, swali tu out of.
Yeah.
Umewahi kusikia siku neno inaitwa machawa? Umewahi kusikia sikia?
Machawa ya sasa hivi nasikia.
Haya sasa hivi umewahi kusikia? Machawa ni unafiki ule.
Yes. Absolutely. Na ndio walioko wengi sasa.
Wako wengi sana wanafiki.
Wanafiki watupu.
Yaani bana, pengine mimi leo nikibadilika, huyu anaweza kaa chawa wangu, anaweza kaa chawa wako. Tunawapenda daima.
Ukisikia Chomoza.